Una haraka haraka hivyo?
Nini?
Mbona una haraka haraka hivyo?
Sasa mtu anataka kutoka. Kwa hiyo haraka haraka vipi sasa?
Hata hatujaongea.
Kuna mazungumzo tena?
Ndiyo.
Haya, kuna mazungumzo gani?
Jamani, leo tarehe 26, sio 27.
Yule jamaa unaongea na nani?
Basi.
Eh?
Nasema hivi.
Yule jamaa unaongea na nani?
Nimesema tu.
Sasa unashirikisha watu, utafikia labda tuko wengi hapa. Au mwenzetu tuna walimu kichwani kwamba unatuona hapa tuko wengi, kuna majini, kuna mashetani unawasiliana nao.
Sio ni chochote.
Sasa hiyo jamani nini? Namna gani?
Tarehe 31. Nataka tufanye party ya mwisho wa mwaka. Bonge party, kwa sababu sisi hatujawahi kufanya hiyo party la kugeuka mwaka mpya. Kwa hivyo tufanye maandalizi tarehe 31 kuingia tarehe 1, yani sherehe za mwaka mpya tunafanyia ndani, hamna mambo ya kwenda baa wala nini. Tunatulia ndani na familia, wanakunywa wanakunywa, wasiokunywa hawanywi, wenye muziki wanacheza. Basi tunafurahi, tunaenjoy, tunageuka mwaka, basi mambo yanaisha.
Yeah? Yeah. Nzuri. Nzuri. Haya. Haya, sawa, fanya.
Sasa mbona usemi chochote?
Nimesema fanya.
Nafanya tufanye.
Na nani?
Na wewe?
Kwa nini unashirikisha mimi jambo ambalo sijalifikiria?
Mimi si ndo nimefikiria nimeleta kwako.
Fanya. Ndio maana nikasema fanya.
Ukisema fanya mimi nakuwa sikuelewi.
Wewe kwani hapo umekuja tushauriane, umekuja kunipa taarifa unataka kufanya jambo tarehe fulani?
Mimi nimekuletea proposal na jinsi ya jambo linavyokuwa.
Hapana. Hapana. Ungekuja ungesema bwana na wazo 1 2 3 unaonaje? Ungesikiliza na mimi wazo yangu. Lakini umeniambia nataka, ndio maana nikakwambia fanya. Mimi siwezi kukatisha furaha yako, mtu mwenye umejipanga. We fanya. Na ni jambo jema hilo mwisho wa mwaka. Sawa? Fanya.
Furaha yangu, furaha yetu wote. Mimi nikifurahi tunafurahi wote.
Ah, sasa hilo tungejadiliana.
Si ndo kama hivi nimekwambia tunalijadili hapa.
Kwani mimi na wewe mume nani?
Wewe.
Ah, sasa kama mimi ndo mume, hilo jambo sijalifikiria na siwezi kulifikiria, halitafanyika kwa sababu ni anasa. Nikwambie hivi, mwezi wa kwanza na kodi ya nyumba, mwezi wa kwanza na ada za shule, mwezi wa kwanza na madeni mengi ya kuclear. Sasa haiwezekani nifunge mwaka na vibe kubwa alafu nianze na stress na kuwa naharibu mwaka. Sio, unanielewa? Ni bora nifunge kimya kimya, nifungue kwa kulipa vyote vile ambavyo nadaiwa ili nianze nikiwa huru. Ndio maana jana nikawa natafuta namba za mwalimu, anitumia akaunti ya benki nilipe kabisa, ili mradi mwaka mzima nisisumbuliwe na walimu. Ndio kama unaona nilimpigia simu Omari, nimemtumia hela yake, Mwinyi nimemtumia hela yake. Sitaki kuingia mwaka mpya na madeni, na yoyote anayenidai anipigie simu nimlipe. Sio, unanielewa? Sitaki kukaa na madeni. Mimi kipindi hiki mwaka huu bila watu mimi nisingekuwa hapa. Watu wamenisapoti, watu wamenipambania, watu wamehakikisha kabisa Nanga anaonekana pale. Mimi nikisema nianze kuwashukuru watu, Kimu amejitoa kiasi kwamba mpaka unajiuliza hivi Kimu na kulipa nini? Yule baba ndo aliyemtoa Nanga kule kuja kumweka hapa ana shine. Watu wote walikuwa wanamuona Nanga, lakini namna ya kutwist hakuna mtu aliyeweza. Ila Kimu yeye, mtu katoka zake Sweden, njoo kamtoa Nanga pale kamweka hapa, mpaka leo hii Nanga anaimbwa ni kwa sababu ya Kimu. Hakuna mtu anayelijua hilo. Lakini achana na hilo, Kimu amefanya hivyo badala ya kuona Mr. Trouser. Mr. Trouser ndo mtu ambaye alisema nanga mtaji huu, fanya moja mbili tatu. Katika ile moja mbili tatu ndo tukutana na bwana Kimu. Kimu ndo anafanya 4 5 6. Sasa kwenye ile 4 5 6 ndo hapo nakutana na Babu Tale sasa. 7 8 kacheza yeye. Sio, unanielewa? Achana watu waliopita hapa kati sasa. 9 na 10 anamaliza Zanga. Kwa mimi na squad ya watu ambao sitamani kuwaangusha. Sasa kama Zanga anasema kabisa nanga na kuona mwaka huu umeteleza hapa na hapa na hapa, next time usirudi hapa. Alafu unataka mimi nianze tena na mikosi ya design hiyo kweli?
Sasa umefanya sherehe ukiwa nyumbani kwako, unateleza wapi?
Ehe. Ehe. Kwa nini sherehe? Kwa nini sherehe? Yaani kwa nini sherehe? Yaani si hatupikagi.
Tunapika,
Hatuli. Hiyo sherehe ya funga mwaka unataka tufanye babu kubwa, unamwalika nani? Shughuli hakuna shughuli ndogo, shughuli gharama. Shughuli gharama. Mimi hapa nimetoka kuzungumza na Zanga, siko sawa. Amenitumia milioni hizi. Milioni hizi. Ambako hapa nimemix ada, nimemix kodi, nimemix na madeni ya watu wengine. Hapo hamna mna, inayobakia ni 500,000 tu. Kwa hiyo 500,000 ndo tuifanye shughuli. Ah, mwezi wa kwanza tunaingia na nini? Mwaka tunaufungua na nini? Tuna kitu gani sisi cha kutambia? Au tena ndo natakiwa tufanyie sasa hiyo 500,000 tuifanyie hiyo shughuli, alafu nirudi tena kwa Kim. Bwana mdogo wako hapa majanga, au nimpigie Mr. Trouser bwana mimi sielewi, au nimpigie Babu Tale, tunafanyaje? Si ndio? Eh?
hamna.
Sasa kumbe acha bwana vitu vya ajabu bwana. Mambo hayako hivyo, mambo hayako hivyo. Hivi vitu vinavurugwa, vinavurugika. Mimi kuna siku nilikaa na Steve Nyerere. Unamfahamu?
Namuona tu kwenye TV.
Nimekaa na Steve Nyerere. Kuna jinsi amezungumza na mimi mpaka mwenyewe unaona aibu. Kuna jinsi amezungumza na mimi mpaka mwenyewe unaona aibu. Alafu wewe tena bado unakaa tunafungaje mwaka, yani mwaka, yani mwaka. Kaa kwako, utafuna kuku wako, angalia TV yako, mwaka umepinduka, mshukuru Mungu kwa mwaka umepinduka. Kuna watu wako Muhimbili, kuna watu wako Mwananyamala, kuna watu hawajaona. Kuna vitu kibao vya kujifunza, kuna vitu kibao vya kuomba, kuna vitu kibao vya kuzungumza na Mungu. Umejiuliza we nani mpaka leo hii upo unapumua na miaka yako 33? Umejiuliza wewe una umuhimu gani kwa Mwenyezi Mungu mpaka leo kukufanya uwe hai? Umejiuliza wewe una ubora gani kwa Mwenyezi Mungu mpaka leo uko hai? Umejiuliza wewe unamtumikia vipi Mungu mpaka leo kukufanya unapumua? Umejiuliza? Nataka nifanye sherehe makubwa, funga mwaka. Kwa nini usingesema sasa bwana, katika hiyo 500,000 ambayo hela alokupa Zanga, hiyo 200,000 leti hapa tukatoe sadaka, 300,000 maisha. Si bora kwenye sadaka hapo hela inaweza ikaongezeka. Lakini ulikokalia ye ndio mtu anakupiga makofi unakuja kusema bwana watu wako ofisi, mimi sijapenda bwana. Hayo mambo ya kipumbavu. Mtu akikuona hivyo umependeza anaweza akajua ana akili, kumbe bofela wage wage mtupu.
Sasa kwani mwaka mpya una shida gani?